Bana, kwenye headlines za entertainment ni kuhusiana na story juu ya wimbo mpya wa Diamond Platnumz akimshirikisha Jay Melody pamoja na Mr Blue. Sasa hapo nyuma Diamond aliweza kutangaza ujio wa ngoma hii, huku watu wengi wakiamini kabisa kwamba itakwenda kuwa ngoma kubwa kama ambavyo watu wengi wametarajia na kuona ukubwa wa ngoma hii, ngoma ambayo kwa kweli inazidi kufanya vizuri sana kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa kupitia kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz. Ngoma hii bwana, kitu ambacho ni cha surprise sana ni kushuhudia Jay Melody kwa mara ya kwanza akipata nafasi ya kuweza kuimba na star mkubwa kabisa ambaye ni Diamond Platnumz, huku Mr Blue ikiwa ni mara yake ya pili baada ya miaka ya nyuma kidogo. Hapo zamani Diamond Platnumz aliweza kufanya ngoma na Mr Blue. Sasa hii ni mara nyingine tena wamekutana kwenye ngoma ya pamoja, ngoma ambayo inaitwa Mapozi, ikiwa chini ya producer S2 Keys, huku mixing kama kawaida akiwa mtu mzima Ayolizer. Ngoma hii bwana inaonekana kuwa ngoma fulani vitulivu, huku Diamond Platnumz akisema kwamba hii ni zawadi ya Valentine Day, ambapo tunafahamu tarehe 14 mwezi wa pili kila mwaka huwa ni siku ambayo wapendanao wanashare love kwa pamoja, lakini vile vile kuweza kufurahia pendo kwa pamoja. Na kupitia ngoma hii ya Mapozi ni ngoma ambayo inawalenga zaidi watu ambao wapenzi na wanatarajia kuweza kusherehekea siku ya Valentine Day, sikukuu ya wapendanao hapa duniani. Sikukuu hii bwana sio tu kwa wapenzi, hata ikiwa ni kwa mtu ambaye unamcrush, labda huenda kuwa ni mama yako mzazi, baba yako, ndugu zako au mtu yoyote wa karibu, basi ni siku maalum kabisa kwa watu ambao wanapendana duniani. Ndugu, jamaa na marafiki, wapenzi, mabibi na mabwana, ni siku yao pendwa kabisa ya kuweza kuenjoy na kuweza kufurahi katika maisha yao ya hapa duniani. Sasa ngoma hii ni ngoma ambayo imechukua taswira kubwa sana ikiwa kwenye verse ya kwanza, akiwa ameanza Jay Melody kama kawaida. Jay ana sign yake inaitwa J once again, lakini vile vile Diamond Platnumz akishikilia upande wa katikati, lakini vile vile upande wa chorus ikifanywa na Diamond mwenyewe. Hata mwisho mwa nyimbo kwenye mistari Mr Blue ameweza kupita vizuri kabisa. Tuendelee kuona ni kwa namna gani ngoma hii itaweza kuchukua hatamu kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa tayari imekwisha achiwa na imeteka attention za watu wengi sana, huku challenge tayari zikiwa zimeshaanza kufanyika. Na amekuwa akipost Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini vile vile hata kwenye Insta story yake challenge ambazo zimekuwa zikifanyika. Lakini Jay Melody mapema kabisa tayari amekwisha anza kuachia challenge za watu mbalimbali na hata yeye mwenyewe, lakini vile vile hata Mr Blue pia amehusika kwenye challenge kupitia ngoma hii, ikiwa ni kolabo kubwa kabisa kuwahi kutokea katika mwaka huu 2024 ukiwa tayari umekwisha anza. ZTV ndio sehemu pekee ya kukupatia taarifa kamili juu ya yote haya ambayo yanajiri. Kwa hiyo mtazamaji, basi nikuombe uweze kusubscribe channel yetu, lakini vile vile kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Na asante kwa kuchagua ZTV.